Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea pale tulipofikia katika salatul janaza na salatul jamaa, tulieleza sharti za jamaa na hukumu za salatul jamaa, wakati gani jamaa inakuwa ni lazima, wakati gani jamaa inakuwa ni sunna, na kama tulivyoona mlango nyuma. Kisha leo tuko katika salatul janaza. Anasema amma jamaatuha fa sunna kama taqaddama. Jamaa au kuswali swala ya jamaa ya salatul janaza ni sunna kama ilivyotangulia, na tulieleza vipi ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposwaliwa salatul janaza, aliswaliwaje? Je, kulikuwa na imamu? Tuliona vile ilivyokuwa. Kisha warkanu salatul janaza sab'a, nguzo za swala ya janaza ni saba. Kule nguzo za swala zingine kawaida ni kumi na ngapi? 14, si ndio? Nguzo za swala, arkanu swala. Hapa tumeona kwamba salatul janaza nguzo zake ni saba. Al-awwal, nguzo ya kwanza ya salatul janaza ni an-niyya, ni kutia nia, kama vile mtu kusema nawaitu salata ala hadha almayyit, nawaitu salata ala hadha almayyit, ala man salla alayhi al-imam, ama nawaitu ala man salla alayhi al-imam, pia unaweza ukasema hivyo. Ama nawaitu ala man hadhara min amwati almuslimin, pia unaweza ukasema hivyo. Sawa, fardha kifaya. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo kutia nia, innamal a'malu binniyat. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nguzo ya pili ya salatul janaza ni arba'u takbirat, ni kupiga zile takbiri nne, maada takbiratul ihram. Ile takbiratul ihram ile Allahu akbar, sawa. Baada hapo, kwa hivyo tukawa ni wenye kupiga takbiri nne. Oh, anasema arba'a takbirat minha takbiratul ihram, sawa. Takbiri nne hapo kwamba na ile takbiratul ihram pia nayo inafanya nini? Inahesabika ni katika takbiri. Allahu akbar moja, Allahu akbar mbili, Allahu akbar tatu, Allahu akbar takbiri ya nne. Ndio inavyoswaliwa salatul janaza. Hii ndiyo nguzo ya pili katika salatul janaza, takbiri nne. Athalith, nguzo ya tatu ni qira'atul Fatiha ba'da takbirati al-ula, sawa, ni kusoma suratul Fatiha baada takbira ya kwanza, ile Allahu akbar katika salatul janaza. Ukimaliza kupiga tu, kitu cha kwanza ufaa usome ni nini? Suratul Fatiha. Arabi', nguzo ya nne, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni kumswalia Mtume rehma na amani. Wala budda an takuna ba'da takbirati thaniya, na hiyo swala ya Mtume lazima ipatikane baada ya takbiri ya ngapi? Ya pili. Na swala bora zaidi ni salatu Ibrahimiyya. Unajua salatu Ibrahimiyya, ndio? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Kwa hivyo hiyo ndiyo nguzo ya nne. Khamis, nguzo ya tano ni ad-du'a lilmayyit, ni kumwombea dua yule maiti. Wala budda an yakuna baada takbirati thalitha. Hiyo dua kumwombea maiti inapatikana baada ya takbiri ya ngapi? Ya tatu. Wa aqalluhu ma yantiqu alayhi al-ismu rahimahullah au ghafarahu Allah, Allahumma ighfir lahu. Yani ukiswali ukipiga takbira ya kwanza Allahu akbar, ukasoma suratul Fatiha, takbira ya pili ukamswalia Mtume, takbira ya tatu ukamwombea nani? Maiti. Na uchache kumwambia wasema rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, Allahumma ighfir lahu. Sawa.
Kama wajua zaidi, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayiatihi, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, mpaka mwisho dua ile ambayo kwamba inayosomwa kwa ajili ya kumwombea nani? Kumwombea yule maiti. Haya, alkhamisu alqiyamu ala alqadiri, nguzo ya tano ya sadis ya sita katika swala ni alqiyamu ala alqadiri, kusimama. Lazima katika salatul janaza tufanye nini? Kusimama ala alqadiri, lakini yule mwenye kufanya nini? Kuweza, ambaye kwamba hawezi hana lazima. Asabiu, nguzo ya saba ni assalamu baada takbirati rabi'a. Hapa kuna ikhtilafu katika takbiri ya nne, sawa. Kuna wale wasema kwamba utawaombea amwatul muslimina, Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Katika ngapi nini takbiri ya ngapi? Ya nne. Kisha tunasema salamu alaykum Allah salam. Kuna wale wanasema la, kisha piga takbiri ya nne, Allahu akbar, ni assalamu alaykum wa rahmatullah. Sawa. Assalamu baada takbirati rabi'a, ni kutoa salamu baada takbiri ya nne. Wa tusannu, na ni sunna ziyadatun wa barakatuh inda Ibn Hajar wa khalafahu ar-Ramli. Sawa, Ibn Hajar yeye anaona kwamba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bali ziko katika riwaya zilipokelewa kwamba hii ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, si kwamba ni katika salatul janaza peke yake, bali ilipokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuileta hata katika swala zingine. Kwa hivyo ni pia ni sunna, si ubaya wa, hakuna ubaya wote mtu akisema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, si kwamba ni sunna peke yake, ni muqayyad katika salatul janaza, na ni sunna, si lazima. Waweza kusema tu assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, lakini imependekezwa na imesuniwa kuletwa haya. Kwa hivyo hii ndiyo yanayofungamana na salatul janaza. Salatu nafila, swala za sunna. Sawa, zile ni sala za fardhu kifaya. Salatul janaza na salatu jamaa ni fardhu kifaya. Leo tunaona salatul nafila, swala za sunna. Swala za sunna akazieleza baadhi zake, akasema wal idani sawa, idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri. Wal kusufani, yani khusufu shamsi na khusufu al-qamar, sawa, kupatikana kwa mwezi na kushika kwa nini, kupatikana kwa jua. Hiyo zile swala zinazoswaliwa ni sunna. Wal witru, na witri. Witri si Ramadhani peke yake ni sunna, witri ni siku zote ni sunna, sawa. Sunanun muakkadatun, hizi ni sunna ambayo kwamba ni muakkada. Haya, anasema takallama almukallifu rahimahullah anha ani salawati nafila, amezungumzia mtunzi baadhi za sunna, baadhi swala za sunna. Wanaflu, na maana ya salatu nafila, maana yake lughatan, kilugha ni aziada, kitu chicho kilichozidi inaitwa an-nafila. Wa shar'an, na maana salatu nafila kisheria, ma talabahu ash-shari'u talaban ghaira jazim, ni kitu chochote ambacho kwamba sheria kimekutaka wewe ufanye, lakini katika kukutaka kwako si katika njia ya nini, ya lazima. Imetaka ufanye lakini haikukulazimisha. Wa hukmuhu, na hukumu yake ni swala annahu yuthabu ala fi'lihi, hupata thawabu yule mwenye kufanya, wala yuaqabu ala tarkihi, wala hapati madhambi yoyote mwenye kuiacha swala ya sunna. Wa yu'abbaru anhu aidan, swala ya sunna mara nyingine utasikia salatu tatawwu, sawa, hiyo pia maana yake sunna. Ama salatu sunna, ama salatu almandub, ama salatu almustahab, ama salatu almuraghabu fihi sawa, ama salatu alhasani, yote katika majina ya swala za sunna. Anasema ni nini maana ya sunnatul muakkada? Asikiliza, wa sunnatul muakkada, na maana kuna sunna na kuna sunnatun muakkada. Hizi ni vitu viwili tofauti, ni lazima tujue kuvitofautisha.
Kwa hivyo anasema wa sunnatul muakkada, ukisikia jambo lolote kwamba hili ni sunnatul muakkada au hii swala ni sunnatul muakkada au hii ni saumu ni sunnatul muakkada, kinachokusudiwa na kupendelewa ni nini? Hiya ma wadhaba alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam minas sunani, ni kile ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichodumu nacho siku zote. Kwa mfano katika sunna ambayo kwamba ni muakkada kama hizi tulizozitaja, haijawahi kutokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kuacha kuswali idi mbili, haikuwahi kutokea. Si faradhi, bali katika madhhabu ya Imamu Adham Abu Hanifa kama sijakosea, yeye kwake ni wajibu, anaona ni lazima mtu kuswali salatul idaini. Lakini katika madhhabu yetu ama jamhuri ya ulama wanasema kwamba ni sunna, lakini si sunna kama sunna, bali ni sunna ambayo kwamba inaitwa muakkada. Na ukisikia maana sunnatul muakkada ni jambo lolote alilolifanya Mtume ambaye kwamba silo la lazima, lakini hakuwahi kuliacha mpaka kufa kwake. Hii ndio maana ya sunnatul muakkada. Kisha tumalizie hapa, anasema watankasimu nawafil, na hizi sunna hugawanyika ila qismaini, hugawanyika katika vigawanyo viwili. Mwanzo kuna sunnatul muakkada na sunna ambayo kwamba si muakkada. Kisha hizo sunna zote tukizichanganya zote hizo muakkada na zisizokuwa muakkada hugawanyika katika vigawanyo viwili. Anasema ya kwanza, ma yusannu fihi aljamaa, kuna sunna ambazo kwamba ni sunna watu kuswali jamaa. Kama tulivyoona wakati wa nyuma, kuna swala ambayo kwamba ni makruhu watu kuswali jamaa, kuna jamaa ambayo kwamba ni ya haramu, na kuna jamaa ambayo kwamba ni ya mubaha, na kuna jamaa ambayo kwamba ni ya sunna, na kuna jamaa ambayo kwamba ni ya faradhi. Jamaa ambayo kwamba ni ya faradhi ni ya salatul jumaa. Tumeelewana, si ndio? Na tukaona vile sunna ambazo kwamba zilivyo. Kwa hivyo kuna zile sunna ambazo kwamba ni sunna watu kuziswali, lakini kuziswali kwa jamaa. Akasema kalidaini, kama vile idi mbili, walkusufaini, kupatikana kwa jua na kwa mwezi, walistisqai, na kutaka kunyeshezwa mvua, na tarawehe, na witri ya Ramadhan. Hizi ndio sunna ambazo kwamba ni sunna mtu kuziswali kwa jamaa. Kuna ma la yusannu fihi aljamaa, kuna sunna ambazo kwamba si sunna watu kuswali jamaa, kadhuha, kama salatu duha. Lakini nakumbuka kuna madrasa ilikuwa tukisoma ni boarding, ilikuwa ukija wakati wa breki uweza kufikiria watu wanaswali dhuhuri, na kwa msikiti wenyewe ulikuwa barabarani kama hivi. Kisha nakumbuka kwa tukimaliza kuna dua, Allahumma duha duhauka wal baha bahauka wal azama azamatuka saluka bihaqi duha. Tukiswali salatu duha kama hivi dhuhuri, ikifika breki mwanzo watu waende breki, unakuja na swali duha kwa jamaa, kisha watu ndio unaachiliwa uende zako. Haya, kwa hivyo tumeona kwamba kumbe kuswali salatu duha kwa jamaa si katika sunna. Warawatib qablia baadia, lakini ukiswali ni katika mubahati, haiongezi haipunguzi, haina faida ni kuswali kwa jamaa. Sawa. Wa witru ghairu Ramadhan, na swala ya witri ambayo kwamba haiko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama witri ambayo kwamba katika siku kama hizi. Kwa hivyo tumeona sunna zinavyogawanyika, na mpaka hapa tutakoma, na kesho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutaeleza katika zile swala za sunna ambazo kwamba zilizoelezwa ndani ya hichi kitabu moja baada moja, tukianza swala ya Idi mbili, wakati wake tutaona ni gani, ni vipi swalatul kusufi ama kusufaini yaswaliwa vipi, sawa, na zinginezo ambazo kwamba tulizozitaja hapo juu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.